Wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida kama.
Tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana, tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana. Tumwende Bwana, haraka tupate. Tumwende Bwana, tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana, tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana. Tuwahi tupate, tumwende Bwana, neema tupate. Tumwende Bwana, tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana, tumwende Bwana, tumwende Bwana, leo ametualika. Tumwende Bwana.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na ndugu zetu kama kina Judith Mutimba na waliotutangulia, tuweze kuwaombea ili Mungu kwa msamaha na huruma yake aweze kuwafungulia pingu za mauti kupitia kwa sadaka hii ya misa, awajalie uzima wa milele. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kushiriki mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, unahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako, tunaomba sana huyu ndugu yetu Judith Mutimba tunayemfanyizia misa leo ya ukumbusho, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako, mfungulie pingu za mauti na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu na jamaa zake waliomtangulia. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Tumujibu
Amina. Neno toka kwa Baba linakuja. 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 Tusikie neno toka kwa Baba. Ni neno toka kwa Baba linakuja. Tusikie neno toka kwa Baba. Ni neno toka kwa Baba linakuja.
Lenye uzima linakuja. Ni neno toka kwa Baba linakuja, tusikie neno tokalo kwa Baba. Ni neno toka kwa Baba linakuja, tusikie neno tokalo kwa Baba.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Sauli alikuwa ameinua kuwatesa wafuasi wa Bwana, akatishia kuwaua. Akaenda kwa kuhani mkuu akaomba barua kwa ajili ya masinagogi ya Damasko.
Somo katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume. Siku zile Sauli alikuwa ameinua kuwatesa wafuasi wa Bwana, akatishia kuwaua. Akaenda kwa kuhani mkuu akaomba barua kwa ajili ya masinagogi ya Damasko, ili akiwakuta huko wafuasi wa njia hii awafunge waume kwa wake na kuwaleta Yerusalemu. Lakini njiani alipokaribia Damasko, ilitukia kwamba ghafla mwanga kutoka mbinguni ulimwangaza pande pote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona unanitesa?" Akauliza, "U nani Bwana?" Naye akajibu, "Mimi ni Yesu unayenitesa. Lakini simama, ingia mjini na huko utaambiwa ya kupaswa kufanya." Wasafiri wenzake walisimama wakishangaa, mama walisikia sauti lakini hawakumwona mtu. Sauli akainuka toka chini, lakini alipofumba macho hakuona kitu. Basi wakamshika mkono wakampeleka mjini Damasko. Siku tatu alikuwa kipofu, hakula wala hakunywa. Huko Damasko kulikuwa na mfuasi jina lake Anania, na Bwana akamwita katika jozi, "Anania." Naye akajibu, "Nipo Bwana." Bwana akamwambia, "Simama uende katika barabara itwayo Nyofu, na huko katika nyumba ya Yuda umtafute mtu aitwaye Tarso. Yupo yule anasali, naye katika jozi amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumweka mikono apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, "Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, watu wengi na mabaya yaliyotenda watakatifu wako huko Yerusalemu. Hata hapa ana mamlaka kutoka kwa makuhani wa kufunga watu wanaoita jina lako." Lakini Bwana akamwambia, "Nenda, kwa maana mtu ni chombo kiteule kwangu, atakayelitangaza jina langu kwa mataifa na wafalme wa Israeli, na nitamfahamisha ni mambo gani atapaswa kuteseka kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda, akaingia nyumba ile, akamweka mikono akisema, "Ndugu Sauli, Bwana Yesu aliyetoka njiani ulipokuwa unakuja, ametumia upate kuona na kujazwa Roho Mtakatifu." Mara hapo machoni madeude kama magamba yakabuduka, akaona tena, akasimama na akabatizwa, na baada ya kula nguvu zake zikamrudia. Siku chache akikaa na wafuasi wa Damasko, mara akaanza kuhubiri habari za Yesu katika masinagogi akisema, yeye ni mwana wa Mungu.
Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili wote. Nendeni duniani kote mkahubiri Injili. Kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Msifuni e Bwana, enyi mataifa yote. Mtukuzeni Bwana, enyi watu wote. Kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana wema wake kwetu sisi ni mkuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili kwa kila kiumbe.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami ndani yake, asema Bwana.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 52 hadi 9. Wakati ule Wayahudi walibishana wao kwa wao wakisema, awezaje huyu kutulisha mwili wake? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa mtu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama Baba aliye hai amenituma mimi, nami nawapa uzima kwake, naye aliye nami atapata uzima kwa njia yangu. Huu ndio mkate ushukao kutoka mbinguni, sio kama baba zenu waliokula wakafa, bali aulaye mkate huu ataishi milele. Hayo ndiyo maneno yake alipofundisha katika sinagogi kule Kapernaumu. Injili ya Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Kwa maandiko matakatifu ya Injili.
Dhambi zetu ziondolewe.
Mungu ni mwema God is good.
kila wakati. All the time.
All the time.
God is good and that is nature wow.
Tumefika hapa kutoa sadaka ya misa kwa ajili ya ndugu yetu Mama Judith. Kama mnajua vile nilivyoambia, bado tuko katika sherehe za Pasaka. Pasaka ni kusherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Na unajua hakuna muujiza mkubwa kuliko huo. Najua nyinyi mko na watu wenu, marafiki nini. Ushasikia mtu amefufuka? Hata Kenyatta ulisikia amefufuka? Sasa Yesu alikuja duniani ili atuletee ufufuko. Atuletee nini? Na sisi ambao tuko hai anatualika siku ya leo. Lazima tumkaribishe katika maisha yetu. Na yeye mwenyewe jioni ya Alhamisi kabla akufe alitoa mwili wake. Aliandaa karamu na akatoa mkate, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote. Twaeni mfanye nini? Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Na wale ambao labda hamjaelewa, hiyo ni Eucharistia. Hiyo ni nini? Ireba kwa mundu wikhale ne onyolanga Eucharistia. Hata kama asikii Kiluhya, muulize tu, tutamwambia. Do you receive the Eucharist? Reba kwa mundu wikhale, ask your neighbor, ask your neighbor. Unashiriki katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hii vyakula ingine ni mzuri. Na leo Yesu anaongea maneno baada ya kubadilisha samaki walikuwa wawili na mikate mitano, Watu wakakula wakashiba. Watu wakakula wakafanya nini? Alafu sasa wakataka wamfanye mfalme ili hawa akiwatengenezea mikate nende zinyeni ne balia ni bikota. Walifikiria Yesu ni mfalme wa dunia. Na Yesu akaambia hapana. Sasa ndio anaambia mimi ndio mkate wa uzima. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani mwangu nami nakaa
ndani yake.
Now where I come from, they say you eat what you become. You become what you eat. Hii. Unaona watu wamekaa tu vizuri, si ndio? Hii, lakini ukileta vinywaji vingine vya vileo na aanze kukunywa, huyo mtu umeketi naye ataanza kuongea lugha nyingine yenye haijulikani. Hata ataanza kuandika watu kazi hapa, alisema Kevin leta mtoto andika yeye kazi, si ndio? Ukuje kwa ofisi, ukuje na hana ofisi yenye anakuita uende. God is good. Sasa tunaalikwa, tunafanya nini? Tunaalikwa tuwe na ushirika na Yesu Kristo katika mwili na damu. Najua unaweza kuwa uko hapa labda hupokei, lakini kwa hii misa ndio Eucharistia inapatikana. And in the Eucharist, God comes to us as he is, in his only begotten Son. Na mimi saa zingine huwa nashangaa vile tumekaa hivi, kila mtu ako na mdomo. Ukisema tuende kwa mchele huko tutaenda, sio? Ama kwa wali, wale mmesoma mnakaa Mombasa, kama mchele mnaweza anza kunikosoa, sio? Tukisema tuende kwa wali tutaenda, madafu tutayanywa. Lakini sasa mwili na damu ya Yesu Kristo, are you willing? Muno mumu Yesu ajenda ko muno nishichenda muno mumu. Wanakwaya Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Uliza mwanakwaya umeketi naye, Yesu anatembea kwa mdomo yako au ni God is good.
All the time.
Fungua mlango, madirisha, Mwokozi afanye nini? Aingie. Na ametuhakikishia ikiwa utakaa hivyo, wewe uko na uzima wa milele. Ya, uko na uzima Tunakaa hapa tunasherekea uzima wa milele, na ndio tunaomba Judith, Mungu kwa huruma amuingize katika uzima wa milele.
wa milele.
Lakini ile maisha yenye ile inaita perishable, hiyo ni mwili. Hiyo mwili umebeba, it is perishable. Whether umeza dawa aina gani, oh, no, you're just wasting your time. Maybe you are just propelling, eh? Unajisongesha tu kidogo. Wengine wanajua hata chakula cha kukula. Ama wengine wanakula sijui nini, anaona usikule hii, usikule hii, kula hii. My friend, hata kuna watu wamekuwa na vyakula mzuri, madaktari mazuri, lakini ikija kifo, kifo haikina huruma. That is the truth, si ndio? Na dawa ya kifo ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio dawa ya kifo, maana yeye alishinda kifo, aliteseka pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, si ndio? Hii. Na siku ya tatu akafanya nini? Akashinda kifo kwa ufufuko. Na hii mauti ilikuja namna gani? Wakati sisi tulitenda dhambi, hii, wakati tulitenda dhambi, sasa tukapata laana ya kifo. Unanipata vizuri? Na nani alileta kifo? Babu yetu Adamu na Hawa. Walifikiria wanaweza ishi bila Mungu. Labda kuna mtu hapa anafikiria anaweza ishi bila Mungu. My friend, wacha kujidanganya. Fungua akili, usijifanye shingwa. Fungua akili, kubali Mungu. Ambia mtu umeketi naye, kubali Mungu, usijifanye shingwa. Don't make yourself a fool by denying God in your life. God is good All the time.
all the time.
Accept Jesus in your life. And we must transcend. We should not just look at it as face value. That is very metaphorical language. Hiyo ni lugha ambayo imetumika ni ya mafumbo. Yaani nasema lazima wewe maisha yako na Yesu iwe kitu kimoja. Iwe kitu Vile tunakula chakula kinaingia kwa mwili, kinatengeneza afya ya mwili, tena roho zetu Yesu aingie.
kimoja.
Yesu afanye nini?
Aingie.
Alafu atutengeneze sisi tuwe kama yeye. Na ndio maana unaitwa Mkristo. Mkristo inamaanisha ndani ya Kristo. Mkristo. Mkristo. Na sasa hii injili ni ya bure.
So kama uko hapa na hujawahi sikia Injili, leo nimekupea Injili. Nilitaka kuja sana siku ya matanga, lakini sikuwezeshewa. Nilikuwa naambia nilikuwa nazika also my uncle Professor Josephat kule Kakamega. Unanipata vizuri? Hii sasa leo nimekuja. Najua mlikuwa hapa mnasema mama akikufa wanachinja ng'ombe gani? Eh? Mseme kwa sauti, mama akikufa wanachinja gani? Na mzee akikufa kiume. So nimekuja nikule hiyo ng'ombe ya kike yenye mlichinja. Msinipatie ya kiume, nataka tu ya kike. Mungu ni mwema. Sasa mila zingine zinatufunga macho, tunasahau kutambua. Kama vile unatambua hiyo ng'ombe ya kike na ya kiume, tena tambua Ekaristia. Tambua nini? Ukitaka kwenda maisha ya uzima wa milele, Ekaristia. Maisha ya duniani ya mwili, ng'ombe ya dunia. Mungu ni mwema. God is good and it is very possible. It's very possible. Leo tunaona mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa mtu mtesi. Hata katika somo vile wameanza, alikuwa amepanga safari yake ya kwenda Damaski. Na lengo lake lilikuwa kutesa Wakristo, kuua Wakristo. Lengo lake lilikuwa kufanya nini? Na kuua. Kutesa na kuua. Na mimi najua hata hapa labda kuna mtu unaishi maisha hiyo ya kutesa wengine na kuua wengine. Angalia mtu umeketi naye, muulize, will you be a victim? Wenye hamsikii Kiingereza, uliza mtu umeketi naye. Unaweza kuwa muhusika ama mshukiwa. Najua nikisema will you be a victim, naona wengine wananiangalia. Nasema angalia mtu umeketi naye. God is good. Unaweza kuwa hata wewe safari yako ni ya Damaski kuumiza wengine hapa duniani. Ukitoka kwa boma, labda uko na lengo la kuumiza watu, si ndio? Unaumiza mnakani kwa matusi, si ndio? Hii kwa kusambaratisha watu wengine furaha yao, si ndio? Hii maybe wewe ni mtu wa kusengenya watu, si ndio? Hata vile uko hapa unaona hii misa ishe tena uendelee kusengenya watu. Hiyo ndio biashara yako kubwa. Na unajua mtu mwenye anasengenya ukimwangalia utajua. Tuangalia mtu nataka kupea indicators of msengenyaji. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa hii misa tunaomba hiyo neema yenye ilipata Sauli akabadilika akawa Mtakatifu Paulo. Kumbe hata wewe unaweza badilika, hata mimi naweza badilika. Mnanipata vizuri? So don't give up. Don't give up. Hata kama uko hapa na mzee wako amekataa usipokee Eucharistia, don't give up. Wewe muombee tu. Siku yake ya kukutana na Yesu kwa barabara ya Damasco ama ya Busa ama ya Cheka itafika. Na Yesu atamchapa na miale, ataanguka chini, busa itatoka kwa mdomo, chang'aa vitina itatoka kwa mdomo, na ataanza kuhubiri Injili. Mungu ni mwema kila wakati. Tunaalikwa tuwe mashahidi, tunaalikwa tuwe kuwa mshahidi wa Injili. Mshahidi wa nini? Hey, you have been called. Yesterday but one tulisherehekea Stefano, shahidi wa kwanza kuuawa, ambaye alikuwa shemasi. Na wewe utakuwa shahidi wa ngapi? Hey, na mimi nikihubiria watu I also engage my audience. Uliza mtu umeketi naye, wewe you will be audience, you will be shahidi namba ngapi? Ama wewe ni shahidi namba ngapi? Unaona huyu mtu ni shahidi wa Injili ama ni shahidi wa fitina? Mungu ni mwema. We have been called to be witnesses. Let us be witnesses to Jesus Christ. Jesus Christ. Wherever you go, preach the gospel of good news. Are we there? Ukitembea mipango yako, watu waone Mungu ako ndani. Na nimefurahi hapa washapeana program jinsi tutakula. Ama kuna mtu hakusikia? Na wamesema kama hujasikia urudi watakuelezea. They are even generous. They are saying they can also give you the program. Are we there? So if you eat Jesus Christ, you breathe Jesus Christ. Are we there? Mtu umeketi nao anapumua nini? Muulize my friend, unapumua nini? Pumua ya? Na utapumua tu Yesu kama unakula Yesu Kristo. Kula Yesu Kristo kwa neno. Kula Yesu Kristo kwa neno. Kula Yesu Kristo kwa sala.
Are we there? Hii kama kanisa yako haikuruhusu kula Yesu Kristo kwa Eucharistia kama inaruhusu Catholic. That is the difference between Catholic and other churches hapo. Eucharistia, sawa? Na masakramenti ingine yenye inahusika. Ukifanya dhambi unaenda kitubio. Are we there? Ukikosana na mwenzako mnasameheana. Eucharistia. Alafu njia ingine kula Yesu Kristo kwa ukarimu, in the love. Yeah. When you eat love, you breathe love. And that is Jesus Christ. Na ukiona mtu hapendi watu wengine, huyo mtu Yesu hajamfikia. And I want to tell you for free. Yesu alitembea na Wayahudi lakini walikosa kumtambua. Hata kilele walimuua. Are we there? Na unaweza kuwa uko hapo unafikiria Wayahudi ni wambaya. Na kumbe hata wewe uko hapa unatembea na Yesu kwa maandiko, kwa sala, lakini wewe uko tu uleota, uleota, you are just there. Where I come from they call shututu, you are just shututu. You wewe uko tu shututu, no, you are not bothered. You are not bothered. Kwa Kikamera, lugha ya Kikamera wanaita shihututu. So don't be a hututu. Don't hututunize yourself so that you are just there. Leo vile nimekuja, angalau hii injili ikuguse. Mungu ni mwema. Angalia mtu umeketi naye, how is that person? Muulize, how is your state now? God is good. So wakati tunatoka hapa, jaribu sana. Kama huwezi kupokea Ekaristiya, huwezi kusali, angalau kuwa mtu mkarimu. Kuwa mtu, nilikuwa njaa ukanilisha, si ndio? Nilikuwa kiu, nilikuwa mgeni, ingia katika ufalme, si ndio? Nilikuwa uchi, ukanivisha. Na kuna watu hapa labda huko hata na nguo nyingi zenye hutumii. Maybe uko wardrobe ya pili. Umejaza, umejaza, zingine ziko kwa vikapu umeweka, zingine kwa briefcase, na watu wako hapa hata nguo imeraruka. What are you doing? Don't just listen to this word and you remain the same. Nguo zenye watu wangetembelea sokoni umenunua zote umeweka kwa nyumba. Are you really serious? Mungu ni mwema. Jaribu hiyo nguo, saidia mwingine. Na kama huna mahali pa kusaidia, leta kanisani, hao watu hatuwezi kuwakosa. Are we there? Hii chakula. Kaa na watu, kula na watu. Na mimi nashukuru huyu mama Mtimba mwenye alibaki hapa. At least yeye huwa anakumbuka naandaa sherehe kama hizi, tunakuja hapa tunakula. Ukienda makumbusho mimi wanasema mkimaliza muishie tu hivyo, siku hizi ni za njaa muende tu, lakini hapa walishapanga wanatuambia kuna mulo mbele. So kaa na watu bwana, kula na watu. Reba kwa mundu owikhana ebindu byolezana bi. Abandu bitsa mwitale wo bali kuno. No ufunganga omulyango nonya khulya. Mungu ni mwema. Usiwe mtu eti ukitaka kupika mpaka ufunge mlango. Hey, no. Mungu ni mwema. Eti umepika ugali kwa omena na nyanya kondeka. Na mtu akipiga hodi wewe sema karibu. Hata umeanza kuchange walking style. How? Kwa sababu eti unakula omena. No, that is not serious. Tuachane na akili ndogo, panua akili, kubali Yesu aingie. Kubali Yesu afanye nini?
Aingie.
Kula na watu. Kula na watu.
Na watu.
Wazee Mungu. Kanya kama ya kuna nda bakasi. Usuma bwiza wosi mnakula pamoja. Lakini kama wewe ni mzee unakaa hapa unataka tu chakula ikupate kwa meza. Eti unafuata mila. My friend, utaungua. Mama anakula vizuri kwa jikoni huko, ana nini. Na wewe unakaa hapa eti unaona TV unangoja. Mungu ni mwema. Nonyola mzee yameta mama anaongeza. Na mzee naye mabega yameanza kwenda juu. Na wewe mwenyewe ndio unanunua hiyo chakula. Lakini sasa vile umejifanya mtu mwenye shingwa, sasa wewe unaumia. Unaumia. So kubali Yesu aingie, si ndio?
Yesu akishaingia kwa mipango yako, kwa akili zako, utajua huyo hata mke wako ni mmoja wako. He is your companion, si mfanyikazi wako. Wakati mko kwa boma, hata enda kwa jikoni, hata wewe saidiana. Saidiana. At least you will be okay. But chakula yenye unakula tu hujui wamepikia wapi, iko wapi. My friend, you are not serious. Mungu ni mwema. Wamama muko? Muko? Sasa nyinyi tena mkuwe watu wakarimu. Ndio? Mzee akiwa amefanya kazi, kuna wazee wengi wanafanya bidii sana kulea familia zao kwa upendo wa Yesu Kristo, si ndio? Akishang'ang'ana akirudi, si ndio? Wacha kupiga mzee search. Ati mzee ameweka koti lake anaenda kuoga, mama anasema sasa hapa ni search, hii koti itajua haijui. No. Uliza mtu umeketi naye. Yesu ameingia kwa maisha yako ama bado? Fungua mlango, Mwokozi afanye nini? Aingie. Na Yesu akiingia kwa maisha yako utakuwa mtu tofauti sana. Hata ukisalamia tu mtu, mtu anasikia tu utamu. Hata ukikaa na wenzako wanasikia tu vizuri. Kwa sababu you know your space, mahali unaweka hata miguu unajua. Lakini unanyonywa na mtu akusema anapeleka miguu anakanyaga watu, huyo mtu Yesu hajaingia kwa maisha yake. Eti bado umekaa na mtu na ukiweka kibeti huku anakuja upande, ukisongesha huku anakuja upande. No, no, no. Yesu akiingia kwa maisha yako hata wizi itaenda. Hata wizi itafanya? Uchoyo itaenda. Si ndio? Hatred will go because he gave us forgiveness. Are we there? He died for us. Alitupenda sana mpaka akajitoa sadaka. Na sisi leo hii tunaalikwa tena hata sisi tuwe sadaka. Hiyo ndio kukula Yesu Kristo ameingia kwa maisha yako mpaka wewe na yeye mmekuwa kitu kimoja. You can die for others. We are here, we are celebrating. I am sure Mutimba must have died for his family. Alijinyima, akapeleka watoto shule, nakuiza kusangala. Na wewe uko hapa, hujai hata jinyima upeleke mtoto shule. Oh, wenye uri. Leo kwa mtu wa ira mwana msukulu. Hata mkikasirika lazima niwaambie mimi uzuri nitasema alafu niende. Mungu ni mwema. Ukizaa mtoto, peleka mtoto shule. Na ukijua kama hutaki usizae. Lakini kila mwaka unaleta mtoto, kila mwaka mtoto. Na kupeleka shule hutaki. Are you really serious? Hapo you have not sacrificed. You should learn to sacrifice for your children. Si ndio? Ujinyime kwa ajili ya watoto wako. Ya, ujinyime kwa ajili ya ujinyime hata kwa ajili ya boma yako. Ukipata hapo pesa kidogo, itumie kufanya kitu. Si ndio? Ukiwa wewe uko hapa, ukipata pesa kidogo, hata jenga kanyumba watu waishi vizuri. Si ndio? Isiyo eti hata mvua ikinyesha, bibi yako akiwa kama kwa anaambia wengine mfanye haraka, nataka kwenda mvua itanyesha vitu. Hapana. Build a house, sacrifice, isn't it? Ili watu wote waishi vizuri. Na mimi naweza kuhubiria na hubirie, lakini hiyo imetosha kwa leo. Wenye masikio. Angalia mtu umeketi naye, unaona amesikia. Kama hajasikia muombe. Mungu ni mwema. God is good. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani mwangu nami ndani yake. Na kupitia kwa misa hii tunaomba huyu mama Judith, Mungu kama alichafuliwa na makosa ya kibinadamu kisha hapa duniani amsamehe, si ndio? Alafu awape nguvu mzee wake Abraham, Mungu akusaidia na familia. Nafikiria sasa mmeanza kuwa mmepata nguvu sasa, si ndio? Mjipe moyo na watoto, mjipe moyo. Niliambia watoto, great leaders they don't go through easy life. Kina Nelson Mandela, they lost their parents when they were very young. Kina Obama hata hakuwahi ona babake, amekuja kuona tu kaburi. So mambo kama haya yakitokea, kuna utukufu iko mbele, Mungu atakupatia. Death is not the end of life. It's just but the beginning. Na wale ambao bado mko na kiu, kesho kutwa tutakuwa tunasherehekea Yesu Kristo mchungaji mwema. Kuja Matawa, Yesu Kristo mchungaji mwema, nitakuongeza maneno mengine.
Olero omundu oyo khani onyala khwikora makhuba Jumapili itsa Jumapili free. I'll preach to you. I'll give you the body and blood of Christ and you'll enjoy. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Sasa tutasimama, wale ambao wako na sala tujongee mbele. Nimekuja kutujalia Yesu Kristo mwanao pekee kuwa mkombozi wetu. Kwa ufufuko wake ametuletea uzima wa milele, na leo ametualika tushiriki mwili wake ili tuweze kufanana naye hasa katika uzima wa milele. Tunaomba sana kwa unyenyekevu usikilize sala za watumishi wako.
Khusabe khusabulakho ikanisa yefwe ya Katoliki khuchakila ekulu mpaka khula mushikwenyi omwami babala bakhulindanga bakhulinde nomulembe. Khandi mukhulundu wefwe akhurerera likhuwa Nyasaye amuchese bulayi niyola khunyole tsikhabi. Khusabekho mukhulundu.
Umusabe akhuulire.
Ombi kwa serikali yetu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, Baba, tunakuja mbele zako na serikali yetu ya Kenya. Uzidi kuwaongoza viongozi wote waishi kwa amani, watuongoze kwa amani. Ee Bwana, tukuomba.
Twakuomba utusikie.
Khusabirekho balia bali khusafari nende balia bechele ano. Omukhulundu nojama okhukalusia osike nende omulembe. Sabe khumukhulundu.
Umusabe akhuulire.
Sala kwa ajili ya familia. E Baba mwema, tunaomba amani na upendo katika familia zetu, hasa familia ya Yosefu na Maria. Baba, simama nao. Pia anaombea mahitaji ya familia zote, wewe mwenyewe unayajua, unayatambua. E Baba, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Maombi kwa ajili ya wasafiri. Dear Father, I come before you committing the travelers unto your hands. Kindly may you protect them and cover them with the blood of Jesus. Tunakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Prayer for the departed souls. May the souls of the departed peace in heaven.
Lord gracious hear us.
Tuchukue sala zetu tuombe pamoja na Mama Bikira Maria, mama wa Yesu Kristo, mzazi wa kanisa, tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Asema Bwana Mungu wa majeshi, oneni kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa. Kijaribuni kwa zaka, asema Bwana Mungu wa majeshi. Kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa. Kijaribuni kwa zaka. Leteni ghalani mwangu zaka, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Leteni ghalani mwangu zaka, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Siana mwitsomi Omwami.
Lero lero siana imberi wa Mwami.
Lero siana mwitsomi Omwami.
Lero lero siana imberi wa Mwami. Lero siana, lero siana, lero siana imberi wa Mwami.
Omukate kwa buli nyanga ni wina wa uwa.
Lero lero siana imberi wa Mwami.
Omukate kwa buli nyanga ni wina wa uwa.
Lero siana imberi wa Mwami. Lero siana, lero siana, lero siana imberi wa Mwami. Lero siana, lero siana, lero siana imberi wa Mwami.
Yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia
Pia kwa mafaa yetu sisi na kanisa lake takatifu. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa ndugu yetu Mama Judith Mutimba, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili afikie huyo Mwokozi wake na kumwona yeye aliye na huruma, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Hasa kutangaza utukufu wako zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa njia yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele. Waumini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumekombolewa katika kufa kwetu. Katika ufufuko wake uzima wa wote umefunuliwa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Ya malaika wa mbinguni, twaomba wimbo wetu ujumuike nao, tukisema kwa sauti moja. Bwana kweli yu mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani.
Kristo
Tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yosefu na waklero wote na watumishi wako wote, hasa hawa ambao umewajumuisha hapa siku ya leo. Tuombee familia hii ya Mtimba. Mungu awaendelee kuwafariji, kuwabariki tunapotoa sadaka takatifu kwa boma hili, ili kila mmoja ambaye amefika hapa pia aweze kufarajika na hata aone utukufu wa Mungu katika maisha yake. Umkumbuke mtumishi wako Mama Judith Mutimba uliyemuita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia, hasa katika boma hili. Katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wako wote waliokupendeza tangu kale, kwa maombezi yao tustahili kushiriki huo uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, mchungaji wetu mwema. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Sasa tusimame tukitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi.
Lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapeeni, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yaliyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Takiane amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Yesu Kristo atulinde, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu, asema Bwana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu, asema Bwana. Matawi yangu, asema Bwana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu, asema Bwana. Nanyi mu matawi yangu, asema Bwana. Mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu, asema Bwana.
Kwa mtatupatia wimbo wa shukrani. Kama ungependa kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, pia unajongea hapa mbele. Ni vizuri kila mtu anasimama, tunasherehekea tukidance. Kuna mahali kwingine unaweza sherehekea isipokuwa hapa, sio?
Enyi wasomi tuambieni, wanasayansi tujibuni, katika maana ya mbinguni nini kinafanyika duniani?
Usiku na mchana,
Kumbe kubwa kule mbinguni, hakuna kwenda ofisini wala kupiga burudani, hata kilimo hakuna na kile.
Mpaka mbinguni,
Za duniani ni upumbavu, ni wazimu, naona sasa maonini, sisi waimbaji tumeamua.
Mimi ni ufufuko na uzima, asema Bwana. Anisadikie mimi, hata kama atakufa ataishi, na kila anayeishi na kumsadiki hatakufa milele. Haleluya, haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya ndugu yetu Mama Judith Mutimba na wenzake waliomtangulia katika familia hii. Tunakuomba umjalie na hao waingie katika makao ya mwanga wa amani wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa imekwisha, mnatumwa kutangaza Injili.
Tumshukuru Mungu. Yeye ndiye asiye na dhambi.
Msaada wetu ni kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umuweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Mama Judith Agatha Omondi Mutimba anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie Mama Judith Agatha Omondi Mutimba aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wimbo wa kubariki.
Bariki, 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 bariki Baba, bariki. Bariki, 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 bariki Baba, bariki.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha milele umpe ee Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Raha milele umpe ee Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Raha milele umpe ee Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Ndugu yetu Judith Agatha Omondi Mutimba, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Mama Judith Agatha Omondi Mutimba apumzike kwa amani.
Amina. Leo amefufuka, haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka, tupige vigelegele, ameshinda mauti, haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka, tupige vigelegele, ameshinda mauti.
Kaburi limefunguka, Mwokozi Yesu amefufuka mzima.
Tuimbe haleluya. Shangilieni Bwana amefufuka, leo amefufuka. Shangilieni Bwana amefufuka, leo amefufuka. Haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka. Tupige vigelegele, ameshinda mauti. Haleluya, tuimbe,
Amefufuka, tupige vigelegele, ameshinda mauti. Amefufuka, leo amefufuka. Shangilieni Bwana amefufuka, leo amefufuka. Haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka. Tupige vigelegele, ameshinda mauti. Haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka. Tupige vigelegele, ameshinda mauti.
Za yule muovu amezishinda, wokovu tumeupata.
Tuimbe haleluya.
Shangilieni Bwana amefufuka,
leo amefufuka. Shangilieni Bwana amefufuka, leo amefufuka. Haleluya, tuimbe, Yesu amefufuka.
Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuiname kwa heshima, turudi mahali tulikuwa.
Naomba baraka, naomba baraka Bwana. Naomba neema Mungu, naomba baraka Bwana. Naomba neema Mungu, naomba baraka Bwana. Kila hatua nipigayo, naomba neema.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Ndugu yetu Wycliffe Mutimba, waandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii. Ndugu Wycliffe Mutimba apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Umjalie huyu ndugu yetu Esther Shiundu anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Esther Shiundu aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Ndugu yetu Esther Shiundu, andiko ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii. Ndugu Esther apumzike kwa amani.
Amina.
Asi tuiname kwa heshima. Asi.
Hamjambo. Tumshukuru Mungu kabisa, sio? Na pia mimi nawashukuru kwa sala zenu, upendo wenu, utulivu na maombi yenu. Tujipigie makofi tafadhali.
Ningependa kuchukua fursa hii kurecognize baba ambaye ni ndugu ya babangu marehemu Wycliffe Mtimba. Hatutakuwa na nafasi ya kuongea ama kutoa speeches, lakini nitamkaribisha tu asalamie watu na wakaribishe kwa boma kwa haraka tu.
Asante sana kanisa na waumini wote ambao wamekuja hapa. Tuna furaha kuwakaribisha na kuja kutusaidia kwa hii misa ambayo ilikuwa ya maombi ya mtoto wangu, bibi ya kijana yangu. Na furaha nawapigia asante sana kwa kuja, hata kama si wengi, lakini mmekuja na roho mzuri. Hakuna mtu amefurutwa kutoka kwa boma yake, wamekuja na roho mzuri na maneno ambayo wamekuja kusikia. Mmesikia Father amezungumza, na ndiyo maneno tulikuwa nataka kusikia. Kama hakuna mtu ya kusikia, hata sikia ingine, lakini pigia asante. Imefika sasa saa ya kusema ya kwamba sisi kama wenye furaha ya leo tunapigia nyinyi asante na nashukuru kwa kujaribu kwa wingi kuja kutuombea. Naombea boma yote ya ndugu yangu ambaye alituacha, lakini bado tuko na tunaomba pia mtuombee sisi ambao tumebaki hapa, tuendelee kuangalia maneno ambayo inaendelea kwa hii boma. Siwezi kusema maneno mingi. Napigia kijana yangu Pati asante sana kwa kuwa na roho ya bidii ambayo imefanya hii misa kuwa ya maana. Na pengine kama kulikuwa na wako wetu kutoka Marachi sijasikia, lakini kama wako napigia asante sana kuja. Thank you very much. Thank you.
Asante, asante, asante. Sasa nichukue fursa hii kurecognize macousins zangu. Tuko hapa, wengi wanatujua sisi tu, sio? Wanajua hawa. Kuna cousins zangu hapa, ningependa muwajue. Haya, Ernest, simama, pungia watu mkono. Dada yake Mtimba marehemu, sasa ni cousin yangu, sio? Wa pili cousins, simameni. Ben, njoo wasalamie tafadhali, simama tu hivyo hivyo. Niko na cousin Ben, niko na Ben wawili, mtoto wa shangazi na mtoto wa baba yangu huyu. Niko na Shiundu, niko na simama bro, Niko na Martin wako hapa. Niko na Richard hapa, niko na dada yangu mmoja, kazini yangu, simama. Simameni nyinyi wote. Okay? Hawa watu mkiwaona hawa ni watu ambaye ni wa ukoo wangu. Ndugu ya baba yangu mwingine anaitwa Lucas. Mkimwona barabarani mmeniona mimi, sio? Mnamjua? Haya. Kuna watu wa jomba wake baba yangu kutoka Marama pia wako hapa, mngesimama msalimie. Huyu ni mwalimu, amekuwa mwalimu miaka mingi, na huyu ndio amigo. Huyu ndio alikuwa ananifunza kupiga ngumi. Hapa nina dadake babangu pia, Auntie Fatuma. Simama usalimie watu.
Hamjambo nyote, karibuni sana.
Nasema kumbikumbi zinatembea mbili, sio? Haya, baba aliongea, lakini hamjaona nani anafua shati. Haya, mama
Ekanisa, abekwaya, bamama, family yosi ya mzee Mtimba wakhulekha ese musyesinje mulina lyomwami mulembe mwesi, mulembe khandi. Murio muno, murio muno mwami khumuheresia inyanga ino. Bali abanji baleshere ikasi yabo khwitsa khulola mbu imisa ino ifwana irie, nekhumukhupiranga mbu murio muno. Khandi mukalukhayo nimubabolera khuli imisa ibere na khandi khuli bishop abolere ama father, na nyote mbarikiwe, mkirudi nyumbani muwe na roho safi na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante.
mmoja ambaye amenilea hapa. Nikitoka huko mayai kidogo, kabla sijafika, nikitoka shule ananiita anjo, awasalimu tu, gugu mzee.
Tumsifu Yesu Kristo. Amera nake naitwa Kashira. Litala lyanje lyomwana wanje. Bana betsukhulu banje, bana bali banje abo khushira papa. Nandalawulakho likhuwa elo ndesundukha, khandi achaka khulwala buyakha. Nala ndakhupasa pole, nende khandi khutemanga khusayila kukhu mbwa yatsia luchendo lube lulayi yenjire mwikulu.
Ningependa mama awakaribishe kwa mankuli na chakula.
Father, kwaya, Wakristo wote, mulembe muno, mulembe khandi. Endi nende obuyanzi sana khulola mbo mwitsile khukhonyakho mukhana wanje uno mumalamo. Wetya esi mubikhanga mumakhono ka Nyasaye mbo mwene amubikhe abundu alayi alie bwamu bwo mwikulu. Ano nga lwakhwitsile mukarabisingia khandi khupira padri orio muno khulwa malamo kenyanga ino. Asante, otsirire orio padri, Mungu akubarikie. Lano Bakristo betsile ano bosi nobyakhawa, tafadhali mundu alabwao inzala ta. Kila ndinga umuheresie punishment aundi noli ingo isaino omalile khulia, malile khukhola nini, malile khunywa, khulia, na hapa mmemkalisha njaa. Tafadhali msiende bila kuonja kitu hapa. Najua si mingi, lakini bora uonje tu. Nasikia muendelee hivyo. Kwaya, iwe kwaya yenu, tafadhali mjaribu kupita hapo, mjaribu sana. Asante.
Ya kutoa shukrani kwa nyinyi wote ambao wamekuwa hapa. Dada zangu, tafadhali simameni mpunge mkono, mpungie wageni na mwakaribishe. Hawa ndio baba alikuwa anasema maprado zangu. Hawa ndio maprado wa Daktari Mtimba. Sawa sawa? Umewaona sio?
Tutoe sala kwa ajili ya chakula. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakurudishia asanti na shukran siku ya leo kutujalia kujumuika hapa. Tumeshiriki chakula cha kiroho, tunasema ni asante Ekaristi Takatifu. Na imefika wakati sasa wa kushiriki chakula cha kimwili. Tunaomba sana utubariki sisi na chakula ambacho tutatumia ili tupate nguvu za kutumikia vyema, na hata wale ambao wamekiandaa wabariki, na mahali wametoa warudishie maradufu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So I wish you nice appetite.
Same to you, Father.
Mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote. Hey, mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote. Oh.
Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Ni kitu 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 gani? Ni jambo gani? Jambo gani? Ni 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 jambo gani?
Mashamsham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu wameniondolea kero.
Nina raha moyoni, Bwana amenipa kicheko, nina.